Kwa jina langu naitwa Hamisi Juma Marua kutoka katika kijiji cha Masindeni. Na matatizo ambayo yanapatikana katika hii kijiji cha Masindeni mara nyingi ni watoto kuwekwa mimba na vijana pia wameingia katika kwenye mihadarati sahihi, kutafuna mugoka, pombe, bangi.
Jambo la kwanza imezuka njuzi njuzi ni kwamba kuna watoto wa kiume wanabaka wa kiume pia, same sex. Sasa hiyo ikawa imetutatiza sana, tukapeleka mbele na hivi inaendelea na iko katika serikali kwa ufupi.
Siku ya leo na vile mmesikia ni siku ya Family Fun Day.
Ni siku ya kujirusha, ni siku ya kuburudika, lakini pia vile vile ni siku ya kufundishana na kuelezana. Kwa hivyo wale wazazi walio hapa leo, natumai mko tayari kuchafuka. Tutacheza kama watoto.
Na hii ni safari ambayo ilianza mbali na iko chini ya mradi inayoitwa Safe Neighborhood.
Hands up, down, up, down, up, down, up, down. Everybody now, put one hand in the air, one hand in the air, and we go from left to right. Watch this. Left, right. Come on, left, right, left.
Hivyo hivyo.
Salimu.
Wewe Salimu njoo hapa. Imependeza hiyo. Haya. Salimu huyo anakuja. Salimu, itikia vile ambavyo unaitikia kule nyumbani mama akikuita hivyo.
Naam mama.
Asante sana. Haya Salimu, mimi ningependa nikuulize swali. Ungependa mama yako na wewe mcheze mchezo gani siku hii ya leo hapa? Wowote ule ambao wataka.
Shika upanga wako.
Shika upanga wako. Asante sana DJ. Umejisikiaje?
Nimejisikia sawa, hata ningependa yani kidogo muongeze.
Wewe nyumbani ishawahi kutokea wewe na mama muka dance? Bado. Na leo umejisikiaje hapa? Furaha. Na ungependa nini?
Tucheze tena.
Mcheze tena na tena, si ndio? Kule nyumbani mama hakuna hata rudio. Iko mbona sasa mwana kuvumba naye? Eh? Kuzegeda naye chidide hivyo. Eh? Mambo gani hivyo? Time. Move hata kama dakika 20 na wewe. Haya, yuko wapi bado mmoja hapa? Ehe. Umejisikiaje kijana?
Sikia sawa.
Kule nyumbani nyinyi huwa mnacheza sana. Mama amenidokezea huwa mnacheza sana kule nyumbani. Kweli? Sio kweli? Na leo umejisikiaje hapa kucheza na?
Furaha.
Furaha. Kule nyumbani wewe na mama labda mchezo gani huwa mnacheza? Wowote ule?
Sijacheza na.
Bado kabisa. Yuko wapi mama? Unamwambiaje mama? Unamwambiaje mama?
Tucheze tena.
Wasikie, yani hao watoto wote wamesema kule nyumbani hawapati hizi nafasi. Kwa hiyo angependa watu wacheze kule nyumbani. Wewe. Ehe. Oh. Wewe anaenda kushinda. Haya, rudini mwanzo nyinyi. Oh, ushafika? Rudi mwanzo. Babangu, mwanao yuko hapa. Labda tabia gani ambayo uliona alibadilika baada ya yeye kuingia kwenye huu mradi?
Matembezi ya jioni jioni,
Matembezi ya jioni jioni. Alianza kutembea jioni jioni.
kwa hataki kukaa nyumbani jioni jioni, amebadilika.
Oh, yani jioni jioni ilikuwa hapo mwanzoni ilikuwa hataki kuwa nyumbani, lakini sasa hizi amebadilika, jioni yuko nyumbani. Mara yako ya mwisho kusaidia mama kule nyumbani, mama watoto kukuna nazi, ni lini?
Kitambo sana.
Kitambo sana, mpaka ukumbuki. Je, hapa mzee wangu?
Kitambo.
Ni kitambo sana. Na je, kuna ubaya wote wewe kama baba kumsaidia mama pale nyumbani kazi mbili tatu?
Hakuna.
Hakuna. Mzee wangu.
Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto. Sisi kama wazazi tunafaa tuelezee kila mtoto anavyoenda, kumwelezea. Kwa nini ilifika tu mtoto wa miaka 5 mpaka miaka 8 tunaanza kumfundisha kuosha vyombo? Ayajitakuwa anadzumba ayajitaki, mbona mfundisha apate kubara na gano ambago nago gandafika ayafundishwa. Tumeona tunapea upao mbele mtoto. Ni vizuri kujua yale ya household chores, kwa sababu pia yeye anafaa kukua, na kama mtoto umemzaa kusaidia, lakini kuna yale ya muhimu pia nayo, tusingoje walimu wakawafundisha watoto wetu. Hujui 100% yule mwalimu yuwapitisha nini pale kwenye masomo yake, si ni kweli? Inaweza kuwa yafundisha, lakini je, kama naye ako na priority hapo? Na je, kama kule shule mwalimu wake wa social studies ni mwalimu wa kivulana na huyu unayefundisha ni wa kisichana? Tushailiweka kwenye manani hilo. Wazazi tunafaa tuelimishe watoto wetu, si vibaya.
Usafi wa mwili ni una umuhimu wake, kwa sababu ukioga wewe kama mtoto ukioga, ukiamka pale asubuhi umeoga vizuri pale, huwa pia wale watu ambao uko nao wanasikia nini? Wanasikia raha, ama huwakeri ama huwaudhi, si ndio? Kwa hivyo hatuogi tu kwa sababu yetu peke yetu, lakini pia kwa sababu ya wengine wetu.
Kwa majina naitwa Alvina Thomas, natoka Masindeni na ninasoma Mwaloya, na leo nimejifunza namna ya kuutunza mwili wangu. Namna ya kuutunza mwili wangu, jinsi ya kuoga na kuhudhuria usafi katika mwili wangu. Ukiwa hujatunza mwili wako utanuka vibaya na pia madhara mengine yatakupata.
Hapa tulikuwa na kufundishana, kuhamasishana kuhusu kuishi kwa mzazi na mtoto, ili tuwalete pamoja kusudi tukaweze kuwa na vijiji na jamii njema.
Mimi kama mzazi, haya mafunzo ya leo nitayatumia kumuelimisha mtoto na pia kumchunga, kwa sababu mtoto ukimwachia free ama ukimpatia huru sana, ndio anaenda mle mahali ambamo hamstahili. Kwa hiyo nitakuwa karibu na mtoto ili niweze kumlinda zile sehemu ambazo zinaweza kumharibia maisha yake.
Leo nimepewa pads, sabuni hizo zitanisaidia katika mwili wangu. Pads zitanisaidia wakati nimetoka period, nitazitumia, na sabuni nitaitumia wakati ninaoga.
Nimepewa sabuni nasaidia kwa kuoga na dawa mswaki na mafuta nitajipaka ili mwili wangu uwe safi, kwa sababu ukiwa mchafu utapata magonjwa.
Nalishukuru shirika la SambaSports kwa kutufundisha vitu vingi na namna ya kutunza mwili wangu. Wamenifundisha vitu vingi na washukuru sana. Waendelee na roho hiyo na warudi kutembelea.